Bwana Kigome. Kigome. Ha! Yaani wewe mimi najua unacholingia mwaka huu. Habari za saizi kwanza.
Ah, salama bwana.
Yaani wewe unacholingia ni kwa sababu shamba lako lipo kati kati. Kwa hiyo ngedere wanakula kwetu sasa ambao tuko mwisho wa mashamba. Ngedere wamenisumbua leo.
Karibu shemeji.
Habari za hapa lakini.
Salama shemeji.
Mpo mashemeji zangu?
Ah, tupo shemeji.
Simngepokea tu maana ni zawadi zenu hizi.
Shemeji karibu.
Ah, umetuletea?
Ngedere, kwa nini asipande juu ya mpapai?
Dada pokea.
Eh.
Nikamkosa kosa na fimbo akaangua ili dudu.
Ah, bana eh.
Ameangua ili papai na kuna kamuogo hapa si nani. Sasa wanasemaga nyinyi sasa hadi mnanichanganya.
Dada. Dada.
Maana unaweza kashangaa vikapokelewa vikaingia nyumba kubwa. Chukua nawe zawadi yako.
Asante shemeji.
Kwema lakini
Hivi hivi bana hivi. Naomba kwanza vikae hapa.
Ndio. Wewe hapo ndo utajua.
Eh, vikae hapa mimi baadaye nitajua.
Wewe ndo mgawanyaji.
Hapa na kata katikati moja huyu nyingine huyu. Hapa katikati ah, huyu mwogo wa kwangu bwana wewe.
Na muogo nao? Ah, mimi sikai sana na hata hivyo nimepita hapa niwasalimie. Hivyo mwenzako bwana, uhamiaji unanisumbua shamba. Ngedere wananisumbua. Mwaka huu na mimi nitatafuta shamba ambalo litakalokuwa lipo katikati. Unajua ukiwa katikati kama shamba lako, ngedere atafika wapi sasa?
Mume wangu, cha kufanya hapa ninachokiona mimi, muongozane na huyu bingwa mkakague shambani, la sivyo tutaambulia mabua.
Kweli shemeji.
Uongo Biashura?
Kweli kweli.
Niende shambani eh? Panga liko wapi? Kachukulie panga. We bwana Kigome bwana.
Shemeji, kwa kweli asante.
Ah, haina shida, haina shida. Njoo, njoo. Bwana Kigome.
Eh!
Tunapita huko eh? Haina shida.
Eh, twende.
Mume wangu wai.
Nitawahi kurudi.
Biashura.
Abe dada.
Njoo chukue ungo basi uingize hivi vitu. Maana wewe naye ushakaa.
Sawa dada.
Mbona umekuja umenuna? Kuna shida?
Hivi mme wangu, nataka nikuulize swali na unijibu. Kabla hujaingia kwenye ndoa, ulipata watu wazima wa kukushauri au ulikurupuka tu kwenda kuoa?
Unamaanisha nini?
Swali zuri, tena zuri sana tu. Namaanisha hivi, wewe una akili za kitoto sana, tena mtoto ambaye hajielewi nini anafanya.
Unanitusi mimi? Kwa hiyo mimi nina akili za kitoto, si ndio?
Hapana mme wangu, sijakutukana, bali nimekupa ukweli. Una akili za kitoto.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, hujui nini maana ya ndoa, hujui nini maana ya kuwa na wanawake wawili au watatu au wanne.
Kwa hiyo unanifundisha mimi namna ya kuishi na wanawake, si ndio?
Hapana mme wangu, usiwe mkali mme wangu. Hapana, nisikilize. Nini nataka kumaanisha kwako wewe. Huu mnaofanya hapa ni utoto, sio tukio hili tu, ni mara nyingi sana, bali leo nimeamua nivunje ukimya. Unayoyafanya wewe ni utoto, mume wangu. Kama kweli unajielewa na unajua nini maana ya kuwa wanawake wawili, usingeyafanya haya. Huwezi kutoka ndani, mwanamke kakupikia, katandika mkeka, halafu mnalishana. Sipo mimi, inawezekana. Ni bora mngefanya kitu hichi wakati mimi sipo, lakini niko ndani muda wote, natoka nje, nafanya shughuli zangu hapa nje, halafu nakuja kunifanyia nini? Nini unamfundisha bi mdogo? Anidharau, anidhihaki. Sikiliza mme wangu, nakupenda sana, lakini ulichokifanya sijakipenda hata kidogo. Sikiliza mme wangu, ungetaka haya yote, mmetenga chakula, niko ndani, mngeniita kula pamoja, hata akikulisha tuwe wote. Hivi nataka nikuulize, hujui kama unatenda makosa? Mimi pia ni binadamu, naumia na moyo pia. Sina jiwe mme wangu. Mnalishana, yani mimi sipo, halafu hivi unachokifanya ni haki kweli? Au huyu anachokifanya kwangu? Hebu geuza, ndo mimi nimekifanya, halafu yeye akatokea, unadhani hataumia? Kama yeye ataumia, mimi pia ndivyo nilivyoumia sasa hivi. Ninachokitaka hapa ni haki sawa. Tambua nini maana ya haki sawa kwa wake wenza. Jitambue mwanaume. Kumbuka na wanawake wawili, sio mmoja. Huwezi kupendelea upande mmoja. Kama utamfanyia huyu, fanya pia kwangu, tuwe pamoja. Vya ndani viwe vya ndani, na kama umeamua kufanyia nje, tuwe wote. Tambua nini maana ya mapenzi, tambua nini maana ya mahaba. Sio unamfanyia mmoja, unadhani mimi najisikiaje? Ndio maana nakwambia, ninachomaanisha ni hivi, wewe ni mtu mzima. Tumia akili.
Unajua kwa sababu gani nimekutoa kule mpaka nimekuleta hapa nyumbani? Hivyo unajielewa, unajitambua wewe? Eh? Yaani wewe unaenda kuning'inia kule afu unarudi hapa nyumbani unajifanya mume wangu, mume wangu. Hivi unajua kwamba ukitoka kule na magonjwa yako, ukija hapa nyumbani, huyo anayemwita mume wako utamuua na utaniua na mimi pia. Hivi unaelewa hilo? Yaani najuta mpaka kumwambia mume wangu akanitafutie mwanamke kama usiojielewa.
Mama inatosha. Sawa? Inatosha. Hapo unakuwa unanichunga chunga tu, kwani wewe vipi? Eh? Unanichunga wewe kama nani? Ashinda kunichunga mume wangu alionioa uje unichunge wewe.
Yaani sikuchungi tu bali nakwambia ukweli. Na ukweli siku zote unauma. Wewe unafanya ujinga na ujinga wenyewe usiokuwa na miguu wala kichwa. Hujielewi wewe. Ungekuwa unajitambua na ndoa hata usingekuwa unahangaika huko barabarani.
Mama sikia. Mama inatosha. Inatosha, nimekuchoka, nimekuchoka. Yaani nimekuchoka.
Yaani hapo hujanichoka ndo kwanza naanza. Yaani wewe mwanamke unakoendea. Unakoendea wewe.
Nisikilize. Yaani wewe ushinda unakuchunga kule shambani ukachunga miogo, unakuja kunichunga mimi? Ashinda kunichunga mume wangu unichunge wewe? Ah, wewe bwana usinitanie, sawa? Alafu ninakuheshimu, dada, ninakuheshimu. Unalijua hilo?
Yaani utabaki mke mdogo kuwa mke mdogo tu. Mimi nitabaki kuwa mke mkubwa siku zote. Huyo kimpa magonjwa pia ataniletea mimi magonjwa. Kwa nini hujielewi wewe? Kwa nini hujitambui?
Sikia, wewe nisikilize. Nikileta maguju namletea mume wangu, sawa? Nikuletee kama nani? Wewe ndio umenioa hapa ndani? Eh?
Sijakuoa, bali yule ni mume wetu sote. Nitakuongoza na nitakufuatilia A to Z.
Mama, sasa nimekuchoka. Sawa, unisikilize. Wewe ungekuwa mzuri wewe, ungekuwa hapa nyumbani ukamshawishi mume wako asio mwanamke mwingine. Sawa? Kwanza kanioa mimi najua kulima, najua yaani kila kitu najua. Sikiliza dada, sawa? Wewe umeolewa, mimi nimeolewa. Tusifuatiliane. Kila mmoja jali mambo yake. Wewe jali mambo yako, uko ndani na mume wako, mimi ndani na mume wangu. Sikia. Hapa naona kama unataka kunipanda kichwani, nimekuchoka.
Yaani wewe ndo unanipanda mimi kichwani.
Japokuwa ni mkubwa wewe, lakini mimi sikuogopi.
Ah, uniogopi ndiye? Hauniogopi.
Unataka unitishe kwa sababu wewe ni mkubwa, nimekukuta. Ungekuwa mzuri, asingeleta mimi. Sawa, ungekaa wewe kama wewe. Mwanamke mzuri lazima tulie nyumbani kwake na mume wake. Kwa nini alete mimi? Azi yako weka ndio huko ngedere. Sawa? Miashura sasa. Ibaki na petipeti mume. Sio wewe. Hata nikiwa kijakazi kwanza kupeti mume ninajua. Wewe unajua hivi? Mimi mume nina mpetipeti inavyotakiwa.
Sasa sikiza nikwambie.
Kalinde huko ngedere.
Unasemaje? Unaniambiaje?
Salama dada. Umeamkaje?
Jamani nyinyi wanawake nyinyi. Vipi? Mimi nikajua mtakuja shambani mpaka sasa hivi mko hapa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mnafanya nini hapa?
Amna, ndo nimeamka nilikuwa nawaambia tuondoke.
Yaani mimi nilijua kabisa utamshawishi huyu aje shambani. Alafu matokeo yake mpaka sasa hivi mko hapa.
Amna mume wangu.
Na mnatambua kabisa hichi kijiji kinaendeshwa kwa kilimo. Sasa nyie mmeridhika na nini? Ashura, mmeridhika na nini?
Na mume wangu ndo nimeamka fu. Jana nilikuwa najisikia vibaya.
Vipi kiporo kipo?
Lakini mume wangu, kiporo kipo, lakini mboga ni ndogo.
Haina shida.